Kutoa tahadhari kwa wananchi kuhusu uwepo wa ugonjwa wa homa ya manjano katika nchi jirani ya Kenya, na hivyo tunawataka Watanzania kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii katika nchi yetu. Lakini ugonjwa wa homa ya manjano husababishwa na virusi ambavyo huenezwa na mbu aina ya Aedes kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, na vile vile kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo mnyama, binadamu, binadamu ukiwa nao, kwa hiyo mbu yule akimuuma mwenye ugonjwa, na wewe ndio anaweza kukuambukiza. Na watu wanaofanya kazi kwenye misitu ndio huweza kuambukizwa kwa kung'atwa na mbu ambao hupata vimelea vya ugonjwa huo kutoka kwa wanyama wa porini kama nyani. Vile vile ugonjwa huu huambukizwa kati ya mtu na mtu pindi mtu mwenye virusi hivyo anapoumwa na mbu. Dalili za ugonjwa wa homa ya manjano ni pamoja na homa, kuumwa na kichwa, maumivu ya misuli pamoja na mgongo, mwili kutetemeka, kupoteza hamu ya kula, kusikia kichefuchefu na kutapika, mwili kuwa na manjano, kutokwa na damu sehemu za wazi kama mdomoni, puani, machoni na tumboni, na wakati mwingine damu huonekana kwenye matapishi na kinyesi. Na ugonjwa unapokuwa mkali, figo hushindwa kufanya kazi. Kipindi cha kuonekana kwa dalili za ugonjwa huu ni kati ya siku 3 hadi 6 baada ya kuambukizwa.